Bana, tupo na Gigy Money, as you can see leo ametuvalia kitofauti kabisa, red gauni, na wakati namuuliza muda kidogo akaniambia nimemrudia Mungu na vitu kama hivyo red. Mambo vipi Gigi?
Poa.
Pendeza sana.
Kwani kuvaa gauni yani kwamba wanaovaa vipensi hawajamrudia Mungu? Hamna. Inategemea na muda na mahali na imani pia. Yeah.
Wanajaji kutokana na mavazi wengine, ndio maana nika
Yeah, ni kweli inafaa lakini haifai. Sababu mimi naweza nikavaa hivi lakini bado pia nisimjue Mungu wala nisiwe na imani. Ila nina imani ya Mungu, nivae hivi, niwe kalio nje, titi ngwa, lakini bado Mungu wangu ndo alivyoniumba hivyo hivyo na ananifahamu. Niwe nimevua nimevaa. Kwa hiyo ile gauni hata lisiwadanganye. Ni Yesu tu.
Okay, ni Yesu tu.
Mm.
Sawa, nyimbo haikutoka official, ulitiza tu kwenye Instagram, lakini mapokeo kwa mimi ambaye niko mtaani naona mapokeo ni makubwa sana. Yes, niambie kuhusiana na ngoma hii na leo ndo Jumatatu yenyewe.
Ngoma nimefanya siku ambayo nilipost clip na pia nilikuwa nina rekodi. Kwa hiyo kwenye kujaribu upepo watu wakahisi kama wanahitaji, and nilikuwa niimbe mwenyewe lakini nikaona nahitaji mtu awepo ndani, ndio nikamtafuta Tamimu. Na Tamimu akaweka uandishi mzuri na ni msanii ambaye ameimba na mtu kama Kayumba na sikumbuka na Kayumba katoka kwa album. Actually nashughulikia pia album. Nikasema hii siwezi kusubiri mpaka album hii itoke. Kwa sababu Singeli ni mziki wa Afrika, ni mziki wa Tanzania, ni mziki wetu. Sasa ukisikia mapiano na South Africa, right? So I like it. Sije kufanya nikahisi kama nitapenta. Nimepenta.
Sawa, unatoa back to back. Nakumbuka ngoma ya mwisho ilikuwa ni Ogopa na tulitoa di video bonge moja la video. Nini ambacho kinampa Gigi ujasiri au nguvu ya kutoa track hit back to back?
Sio kunguvu. Nahisi naogopa kusahaulika sababu binadamu tumeumbiwa kusahau sana. Na sio kuogopa kusahaulika, naogopa kupotea jamani, mziki una hela. Hapa nyewe unajua umenikumbusha na watumia tu nyimbo, haipo hata YouTube yani. Naweza kaanza interview nyimbo bado. Yaani mimi maisha yangu si msanii wa wapi. Yaani it's like mimi naweza nikatoa nyimbo muda ambao labda naweza kusema sio rafiki na kutoa nyimbo au kwa sababu pia sitegemei mziki sana unifanye ni trendish. Naimba kwa sababu naupenda, nacheza kwa sababu naupenda. Yaani niko nao muda wote, mziki is my life, lakini si ulazimishi mziki uniweke hapa nilipo. Ninafanya vitu vingine ili viniingizie matangazo, nitatweki, nitadanga dada yako. Oh, usimwambie mtu. Yaani mambo ni mengi.
Sawa, unafanya vizuri sana lakini pia nimekuwa nikipenda style yako ya muziki unabadilika sana. Leo Gigi utamuona kwenye mapiano, utamuona kwenye trap, sasa hivi tunaona tumedondoka kwenye singeli. Niambie Gigi ni msanii wa aina gani labda?
Ndio mimi mwenyewe sijijui ni msanii wa aina gani, ila nachojua mimi ni msanii ambaye napenda muziki wa aina yote. Na soon naweza nikatoka na taarabu pia.
Usiniambie.
Cause when we talk about music, bro, music haina limit. Kama you can do some things, do them all. Kama za kuchana, chana. Kama za kuimba, imba. Kama za kuhani, kama Waislamu ile kuhani, kama wakina Meja, ha, fanya. Kama unaweza kubana pua, mashallah. Kama unaweza kuwa nani, do. Kama unaweza kuwa sijui nani yami, lia. Like it's you. Kila mtu ana taste yake. I believe I have my taste. Na umwambie shabiki yangu kitu. Yaani usimuone shabiki yangu vile. Umwambie kitu kuhusu mimi. Yeye anakuambia unataka chapati. Unamjua Gigy Money. Cause everybody they have their people na kila mtu ana taste yake. Kuna mtu hapendi taarabu. Kuna mtu akimsikia Zuchu anaona zima radio. Kuna mtu akimsikia anaona anaimba mapenzi mrembo sijui. Kuna mtu akimsikia nikimbishi babu anaona ya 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 unanielewa. So I'm like huwezi kunilimit tena muziki, mimi ni na watu wangu na kila mtu ananifuata anajua anachokitaka. Kama hujui unachokitaka fanya sawa. Yeah.
Kuna kipande nimeona kinatembea kwenye nyimbo yako mpya inasema unaachwa leo kesho una bwana mpya. Kwa Gigi nayo iko hivyo kwenye uhalisia wa maisha.
Babu wewe sio Gigi tu. Kila mwanamke. Yaani sikiza nikwambie, yaani mwanamke hapendi kuwa single. Utasikia I'm single forever, single for mingo. Hakuna mingo wala mingo classic wala mpiga picha. Nikwambie kitu. Iko hivi. Mwanamke tu kwanza ukimwona ameachana na mwanaume, ni aliachana naye muda mrefu, imekuja tu hiyo. Na sisi hatudate ili tuwe single, eti na date na wewe afu nikuache ili niwe single. No. Tukikuona vision yetu ya future hauko nayo, we leave you till we date, kwa sababu hatupendi kwanza kukaa na miamko. Kwa hiyo kuna muda unadhani achane naye haya, lakini na usiku unakuwaga mrefu, unajua ukiwa na miamko eh. Yaani ganzo bro. So unaonaga mwanamke sio kama nyinyi mnaacha sijui ghafla unaenda kwa demu mwingine. Sisi hatuko hivyo. Sasa nikawa na wewe naamka na wewe na ila mimi langu longoni. Kama Laila Rashidi baby. Langu mimi naoni nakusubiri. One day nikipata yule mwanaume ambaye nahisi ana vigezo vya mwanaume wangu sasa ambaye mimi ninamtaka, ambaye wewe labda umeshindwa kunisikiliza au kukurekebisha, kwa sababu mimi sio mama yako mzazi kubaba. Tulia, acha ujinga. Tunakwambia wewe sikiliza.
Kuch nahi jaogi dum mere pyar. India, let's do this. Vipi ugomvi sisi tutachambana. Yaani ukiniacha leo mimi na penzi jipya inakuwa sio jipya, inakuwa nishakuacha siku nyingi. Unakuwa unaanzisha uhusiano ambalo ile mambo po bwana, mimi mahusiano bwana, mimi sipendi. Una uhakika kwani nimeacha mpenzi wangu sana, mpenzi kama yeye. Pale ndo tunapoanza kujiuza umalaya. Kwa unakuta tu ni ushaanza kujitoa kwenye penzi mwenyewe, which is inakuwa ni kosa la mwanaume. Mwanaume wengi hawajui mwanamke hadate for fun, na mwanamume mwanamke tena kuacha awe single. Wewe jua kuna mwamba, umenielewa? Sababu sisi kwa single sio shoga yetu, yaani usingle usiku hii baridi we kafeni urimi.
Kuna watu wanaweza wakatafsiri kuwa Gigy ni mwanamke fulani hivi mgumu sana kudate naye, unaweza ukadate naye usifike muda fulani, miaka au mwaka na vitu kama hivyo. Kwenye tafsiri hii kuna watu wanaweza wakatafsiri kuwa Gigy ni mwanamke mgumu kwenye kudate naye, kwa tafsiri kwamba
Mwacha tafsiri ni mgumu kweli, mimi sijiwe, ukinipiga kwenye gari navunja. Kwa sababu nikwambie kitu, ugumu wa mwanaume anapomwona mwanamke mgumu ni kwa sababu wa udanganyiki. Huwezi kuniambia hii hapa hiyo wakati naona V, huwezi kuniambia unanipenda wakati nimekukuta kidole nje, kikojoleo nganganga na unanishiri, unanichiri chiri afu unaniambia uko very very in love with me. I'll kill you at DDD. I'll cut it the cockroach. I'll make it sausage and cook it because you can't fuck with me. So why unaitwa mwanamke mgumu? Yeah, yes, mimi mgumu sana tena, ila siwezi kuwa mrahisi. Wewe endelea kuwa mrahisi baby. Mimi siwezi kuwa mrahisi. Wapo watu warahisi kwamba yani wewe Aileen, wewe happy, wewe mzuri. Yani kweli, yani Juma wewe utakopwa mbwa nyinyi. Mimi mgumu.
sawa sawa, hongera. Huwa tuna mioga na sisi sio mimi actually, watu wengi huwa tunajaji mafanikio ya watu maarufu kwa kuona vile ambavyo wanaviposti. Niliona juzi nadhani wiki kama juzi kati ulimpa zawadi ya gari photographer wako.
Yeah.
Niambie kuhusiana na ile, nini ambacho kilikusukuma mpaka ukampa photographer zawadi ya gari?
Tena hajafuta hata namba, mshamba huyo. Huyu nimempa gari kwa sababu pia sio kumpa tu, ni kijana anajitoa, tukipiga story ni alikuwa anaongea kama kumiliki gari ni kitu ambacho it's not possible like kwa mpiga picha au haiwezekani. And mimi unaweza kusema nimemnunulia kwa hela yangu, lakini mimi naona kama kajinunulia kwa hela yake kwa sababu nilikuwa nafanya naye kazi, right? And mimi ni mtu ambaye namlipa mtu kwa kujisikia, which is nilikuwa najua anachotaka kukifanya. Kwa hiyo nilikuwa namfanyisha kazi overwork, overdo, over picture, over cha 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 pa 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 pa, which is better kumpa mtu kitu ambako ni upendo, hata usahau. Pesa atatumia, atafanya hiki. And let me be honest kwa leo. Hii gari ina thamani ya milioni 10 na ngapi? 17, haifiki hata. Lakini kuna hela katoa na yeye. Yeah, sio nyingi, lakini niliambia usikia hata mbili, hata tatu. Umeelewa? So ya ni ya kwake kwa sababu sio yangu. Sijampa ili nimpokonye, hata tugombane anitukane. Bro, jina la kadi ni lake, ananifunga nikimdai. So I'm like he deserve. Hata wewe kama nakuja kufanya kazi na wewe uko vizuri na moyo wangu, na sio utajiri, ni moyo. Na ni urafiki yangu Chizima Picha. Wewe nampa tu, msingempa mabwana wanavyonipoteza lakini huko mzaga.
Okay.
Na wapaga matatizo na stress sio magari.
Kuna clip moja sasa hivi unachambwa huko Instagram, umetoa zawadi ya gari alafu ukaonekana unapanda bajaji unaenda nyumbani.
Na nani wewe? Wewe, yaani hapo kama umeona ninapenda bajaji vibaya mno. Naweza nikwambia wewe mwenyewe tutoke hapa tuende mpaka nyumbani tutakuta gari yangu imepaki tu. And it's very okay. It's different when you have something and you don't have. And it's different when you like something and you don't. Yaani sio bajaji. Yaani mimi niogope kupanda bodaboda ni wa airport kisa wewe utaniangalia mimi unanisema namna gani vipi? Baby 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 mimi napanda hata guta baby.
Kwa usiku sasa pale unaenda nyumbani.
Mimi asubuhi. Yaani hapo ninavyokuambia yenyewe ninaenda kuipanda hiyo. Wewe pambe wewe.
Ndio wakasema Gigy anatuletea maisha hiyo gari basi.
Naigiza sana ila safikii wengine. Yaani mimi naigiza ila natoaga na kadi. Haya, nawe toa kadi uigize kama mimi, igiza. Act, no, it's not easy to act life. Hata kama naigiza pia nipongezeni sana kwa sababu maigizo yenyewe yana script baby, yana director baby, yana location baby. Yanahitaji machozi na vitunguu vinanunuliwa baby na hata chungwa ukilikamua. So like I take too much energy to act for you. Na act bwana wako anione pambe kuliko wewe mbwa, hebu niache na act.
Okay. Gigy, la mwisho ili hapa kuhusiana na umekuwa ume experience mahusiano.
Mengi.
Yes, mengi sana, unaachana na watu na vitu kama hivyo.
Nawaacha.
Yes, unawaacha sawa.
Nawaacha. Achana mchezo.
Kuna ile umeachana na mtu wako alafu mnarushiana maneno, kwa sababu na mimi ushapitia hiyo kurushiwa maneno, yes, mara nyingi. Lakini pia hii kitu nimekuja kuiona kwa hivi kati kwa Rayvanny, Paula na yule baby mama wake Fahyvanny.
Hawajaachana sasa mwana, no, mimi siachanagi na mtu. Ukiachana maana yake ni nyinyi hata mtu kafa wewe uendi. Mimi nawaachaga mtu anitukane anichambe. Kama ameamua kukiweka kipele changu hadharani akiweke, akiona kimeota usaha kitumbue. Baby mimi nakuacha kama ulivyo cause what I know is when I love you, I love you and when I don't, I don't. Nina watu wawili ndani yangu. Nikiwa najali najali. Nikiwa sijali sijali. Hata uniambie sijui kuna video yetu. Baby post ni tagi. Show them the striker akiwa Kitanzania yuko pambe. Cause I don't care, this life we live once, honey. Huwezi kuni threat kwa sababu una kitu changu natoka kwenye mapenzi. Huwezi kunibully au kuni abuse. Au huwezi kuongea sijui au yani actually siwezi kwenda left right. Wote wamekosea, sio wao waliokuwa wanachama, so Fahyma, so Paula, so Ray. Wote wanakoseana na wanajidhalilisha wote watatu. You can say sijui wewe usiongelee sijui mwanamume wangu sijui brand. That time Fahyma pia Ray alikuwa pale kama mpenzi, na wewe Paula pia usiongee sijui vinywele kama chekechea wakati ulivyokuwa unafanya. No, let's don't do this right now. Don't bull people. Mimi nimembulba mtoto wangu, which is nikisema mimi sasa hivi naweza kumbully mmoja simalizi. Maana hajawahi kurekebishika na mimi sio Mungu. Kila mtu na maisha yake. So when you love people, love them kwenye mema na mabaya yao. Sababu hata kuniambia siku nipeleka polisi kama mimi ni fly. Lakini nilivyotoka uliona nilichokifanya. Let me tell you something. Watu wanaokaa uchi lugha yao mnaijua. Watu wanaokaa utupu lugha yao mnaitambua. Kwa hiyo midomo tutumiage kula kuna muda. Sawa? Na najua kwa sababu hivi vitu vinaendelea, tuna mavipindi, tuna ma platform na mambo mengine yanaendelea ndio, lakini tunajidhalilisha sana kwa sababu kuna kesho, tuna watoto na hatujui kesho tutakuwa wake wa nani na hatujui cha leo kitatukosti. Naongea hivi for experience. Nina picha nyingi Google za utupu kuliko nyimbo kwa elimu.
Okay. Asante G.